Hello, hello. Ukisikia hivyo tu unajua balaa lishafika mlangoni kwako. So, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kwa ajili ya kukupa vitu vyote ambavyo vina trend kwenye burudani, lakini pia na kusogezea watu wa burudani. Nishakuletea watu wengi sana, lakini leo niko na Mushizo. Mwenyewe anaitika mwenyewe.
Utawaua, utawaua.
Wache wafe.
Yeah.
So, leo tuko na Mushizo bana. Huyu ni producer mkubwa sana wa muziki wa Singeli nchini Tanzania. So, kabla sijaanza kupiga naye story, acha nikukumbushe kwamba tuko na Webline Computers ambao hawa ni wauzaji wa computers pamoja na laptops original kabisa. Ukitaka accessories zozote, computers, sijui unataka mouse, unataka headphone, unataka chochote kile, wacheck sasa hivi kwa sababu wana big sale. Wacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computers, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0754 20 50 20. Mimi nimemwambia waache wafe. Mushizo yeye anaambiwa tu atawaua, ajali wala nini. Mambo vipi?
Eh, bwana poa kabisa.
You good?
Unyama sana.
Hivi hivi kisingeli singeli inabidi nikusalimiaje?
Ah, vyovyote tu.
Amna zile slogan ambazo unazikubali.
Ah,
Labda hivi yente nayo ni ya singeli?
amna. Emte.
Yente something like yente.
Yente. Yente Arusha hiyo.
Ah, Arusha.
Eh,
Singeli, nipe msemo mmoja wa singeli angalau wajue upo bwana.
wasi Wasingeli. Ah, Singeli ujue kuna Singeli afu na kuna Uswahilini. Ni vitu viwili tofauti. Singeli ni mziki, Uswahilini ni maisha. Ya, kwa hiyo kuna Singeli mimi sijui kama ina misemo, lakini Uswahilini kuna misemo.
Ah. Nipe wa Uswahilini.
Sheria inakuwaje?
Ehe, hizo ndo nilikuwa nataka.
Ya sana sheria.
Kwa sheria ndugu yangu. Kama kawa.
Unyama sana.
Unyama nayo ya Uswahilini.
Ipo.
Mushizo, hivyo unatamani kutambulika kama DJ Mushizo au producer Mushizo?
Mimi nadhani kama DJ ndo sahihi.
Unapenda sana DJing kuliko production?
Ya, kwa sababu unajua DJ, ukiongelea DJ, DJ anaweza kuwa vyovyote. DJ anaweza kaimba, DJ anaweza kaproduce, kwa sababu DJ naye pia ni msanii.
Yeah.
Umeona lakini kwenye ukiwa producer kuna baadhi ya vitu huwezi ukawa. Mimi sijui kama kuna producer afu ni DJ, lakini kuna DJ alafu producer.
Hivyo au huyo unajisemea wewe?
Yeah. Kwa uelewa wangu mimi labda ya.
Okay. So sasa hivi nimeona kama uko busy sana kwenye DJ kuliko production. What happened?
Ya, yani mimi ni tangu mwanzo mimi nipo sana, yaani nipo busy sana kwenye DJ kwa sababu
Sasa mbona kama huku ndo kama kumetiki?
kwenye uproducer.
Yeah.
Sasa mimi si DJ. Ni DJs ambaye na produce vitu vyangu sana.
Ah, okay.
Yeah.
Unafanya na Balaa MC, unafanya na wasanii wengine, lakini nafikiri Balaa akiipiga ile we Mushizo, basi watu wanaitika, utawaua.
Ni ya nadhani ndio inakuwa vizuri sana kwa sababu watu wengi wamenifahamu sana kupitia kwake.
Project yako ya kwanza kabisa ambayo ilienda viral, wewe mwenyewe ukasema sasa mbona kama production ni kitu sasa, au niache u DJ tena? Ni ipi hiyo ngoma?
Ah, mi nadhani ni nyimbo ya kwanza kabisa ambayo imeenda viral. Nadhani inakuja remix.
Ile na Mario? Mbona ile iliendaga yenyewe kabla hata ya remix?
Na Mario.
Si ilienda yenyewe sana ile ya mwanzo?
Mimi nilihusika sana kwenye remix.
Ah, kwenye remix.
Yeah, mimi ndo nilihusika sana.
Okay.
Ndio maana hata ukisikia mwisho kule utasikia Mushizo jingo wangu utaisikia kule mwisho.
Oh, yeah.
Yeah.
Mushizo, hivi tukisema Singeli ndo muziki unaotutambulisha Tanzania, nitakuwa niko sawa au inabidi nirekebishwe hapo?
Ah, yani ni ukweli kwa sababu unajua Singeli ujue ni mziki ambao utakuta yaani utakuta Tanzania sana.
Yule sijui nimtoe kule, mbona mgeukia sana yule kule?
Hapana.
Unamgeukia sana hadi nasema vipi bana, unasoma nini kule?
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Ehe, yaani mimi naweza kusema kwamba Singeli ni mziki ambao ni mziki asili wa Tanzania. Kwa sababu gani ni asili? Kwa sababu ukienda popote huwezi ukakuta Singeli. Ni kama vile mapiano ndio lakini asili yake ni South Africa.
South Africa huko.
Yeah. Japokuwa sasa hivi ushakuwa mkubwa kwamba unafanyika duniani nzima, lakini asili yake ni South Africa. Kwa hiyo hata na sisi Singeli ipo siku tu utafanywa mpaka na wazungu na wapi, lakini natural yetu itakuwa ni wapi?
Okay.
Ni Tanzania.
Ewa, speaking of wazungu bana.
Yeah.
Kuna yule DJ nani yule anafanya vizuri sana nje ya nchi, lakini pia nilimuona ndugu yetu Sholo.
Yeah.
Sholo aliwaimbisha Wajerumani mpaka nikasema, hey, Sholo mbona kama anaondoka na kijiji hivi, imekuwaje tena? Nikasema akija Mushizo nitamuuliza.
Yeah.
Hivi ni sawa kusema Diamond na Harmonize watasubiri sana kwa wasanii wa Singeli kwenye show za nje ya nchi?
Kwa hapo mimi siwezi kusema watasubiri sana kwa sababu unajua kila mtu ana mziki wake, kila mtu ana ukubwa wake. Kwa sababu unajua Bongo Flava imejitenga, Singeli imejitenga na kila mziki una njia zake. Sawa. Huenda labda kwa sisi Singeli labda kwa kwenda kwa Marekani au kukubalika kwa wazungu ni rahisi sana kuliko Bongo Flava kwa sababu labda kuna wasanii kule ambao wanaufanya huo mziki. Lakini kwa sababu sisi kitu chetu ni kipya na pia ni yani hakuna na cha kitofauti. Labda sisi ndo kule tunaweza tukawa favorite sana kuzidi hata na mziki wao wanaofanya.
Lakini wewe umefuatilia kwamba wasanii wa Singeli kule nje wanafanya vizuri kuliko wa Bongo Flava kawaida.
Ya, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri na sio kama vizuri kwamba bado hatujapambana kupata yani labda zile hits ambazo zina hit kule za Singeli, lakini mziki wetu umeenda sana lakini zile hits bado, lakini mdogo mdogo nadhani.
Tukienda kufanya show.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba mziki sasa hivi ushatambulika, ushakuwa mkubwa, kwamba msanii akifika mziki yani ukitaja neno Singeli sasa hivi Marekani sio kitu kipya. Yeah.
Wewe pia unafanya muziki. Kuna ngoma yako na Chino Kid niliona inaitwa Polipo?
Polilo Pompola.
Yeah, Polilo, okay.
Yeah.
Ulifanya na Chino lakini baadaye nimekuja kuona ngoma ya Mario ambayo sidhani kama imeshatoka tayari.
Ishatoka tena.
Ishatoka?
Yeah.
Wewe umehusika kule ndani.
Yeah.
Kufanya kazi na Mario, ulianza kufanya kazi na Mario au ulianza kwanza na Chino Kid?
Tulianza sana. Yaani tulianza kwanza na Mario kwa sababu hata ukiangalia na kuja remix pia tulifanya na Mario ya. Kwa hiyo tulianza na Mario.
Inaweza ikawa kufanya kazi lakini ukaribu ndo nazungumzia. Yaani kwamba Mario alikuconnect na Chino au Chino alikuconnect na Mario?
Ukaribu. Mimi nadhani kwamba kazi zangu kila mtu anazitambua. Kwa hiyo kila mtu ni tulikutana kwenye mazingira tofauti.
Ya kazi.
Ya Chino mimi nilimcheki mwenyewe kwa sababu nilikuwa na project yangu ambayo nilihitaji nimshirikishe.
Ndio hiyo Polilo.
Polilo Pompola ambayo imetoka inafanya vizuri sana.
Okay.
Na pia my brother Mario kwa sababu anajua kitu gani ambacho mdogo wake anafanya, umeona eh?
Sana.
Wanahitaji vitu vizuri, kwa hiyo akaona Mushizo akanicheki fresh tukafanya.
Balaa MC yuko wapi?
Ba MC yupo
Yuko wapi yani sasa hivi as we talking?
kwamba sasa hivi yupo studio.
Mimi kajua mnaongozanaga kila sehemu.
Sasa ni yaani unajua nini?
Sasa si mwanao sasa hii si media tour.
Hata kama huwezi ukasema Chino na Mario muda wote wanaongozana. Hapana.
Wale kumbi kumbi ndugu yangu.
Hapana, sio kweli.
Sasa si kwenye issue za kazi.
Sasa hii ni interview kwa ajili ya Mushizo.
I'm just asking na nataka tu nikuulize kwenye hapo kwamba tuzo za muziki zilitolewa Tanzania Music Awards na Kenny ndo aliondoka na nanili na tuzo ya producer bora wa muziki wa Singeli. Hiyo ilikukata kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nilifurahi sana.
Why?
Mimi nilifurahi kwa sababu ningepata ningelegeza. Umeona eh? Ya, kwa sababu nimekosa yani imenifanya nizidi kupambana zaidi. Huenda mwakani nikaja kuipata kwa ukubwa zaidi.
Subiri kwanza, twende pole pole tuelewane.
Yeah.
Kwa hiyo mwakani ukipata utalegeza.
Siwezi nikalegeza kwa sababu nitakuwa kwa sababu kidonda kipo kishatokea mwanzo.
Subiri tuelewane.
Unajua mtu wewe ukikosa unakuwa unajifunza, umeona? Lakini so kwa sababu mimi sikuwahi kushiriki, ndio unashiriki afu unapata. Yaani binadamu yote lazima, yani kwamba ni wewe, yani kwamba unasikia tu bwana Sauzi watu wanaenda kutafuta maisha, sasa umefika tu afu umetoboa. Lazima utarelax, lakini umefika umepata umehaso, ukija kuzipata uwezi ukasahau haso zako. Lakini ndo mtu yani ndo naongelea sasa, sija kushiriki tuzo. Ndo mara yangu ya kwanza nashiriki tuzo afu nashinda. Unafikiri inakuwa sasa no,
Kwa hiyo isingekuwa nzuri kwako.
mimi kwangu isingekuwa nzuri. Kwa kwangu mimi
So baada ya Kenny kushinda kitu gani ambacho ulimwambia? Si ni mshikaji wako yule huwa mnaongea.
wewe mwanangu sana ya.
Natamani kujua convo ya kwanza kabisa baada ya ushindi wa Kenny.
Ya, nilimpa hongera kwa sababu anastahili kwa vitu anavyovifanya kwa muda wake ya.
Kuna ile hongera ila sasa dogo kaza maana nakuja hapo. Kuna tuzo yangu hapo.
Mimi sinaga vitu hivi. Mimi sinaga vitu hivi kwa sababu ujue mimi kwenye producer sio sana. Mimi ni DJ, so ukiangalia na show zangu na ma project yangu na madude yangu, lakini pia madude yangu lazima ni produce mimi, na pia kuna kazi ambazo watu wanataka na produce. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni producer.
Ni sahihi kusema kwamba ulichukulia barida kukosa tuzo ya producer bora wa muziki wa Singeli kwa sababu haupendi sana production kama DJ?
Na sikuchukulia, yani sikuchukulia barida, bali yani mimi nilichukulia kama funzo, afu nilipenda kukosa kwa sababu imenizidi nizidi kupambana. So nafikiri kwa magoma kama haya tunamjua na Mario, magoma mengine mengi yanakuja ni siri yani, na kuna vitu vingi sana vinakuja mwaka huu watu wategemee. Kwa hiyo ile imenifanya nizidi kupambana zaidi. Kwa hiyo kwa mfano ningepata mpaka sasa hivi ningekuwa na tuzo ndani Na hiti na nini unakuwa unalegeza, lakini nimekosa tuzo, kwa hiyo nazidi kukaza. So unajua, kwa sababu unajua tuzo ni kitu chenye heshima, sio kwamba hakuna mtu ambaye hataki tuzo. Tuzo ni nzuri. Kwa hiyo mimi kukosa kwangu nimeenjoy, lakini pia ile tuzo kukosa kwangu vile pananifanya nizidi kupambana zaidi.
Kumekupa hasira.
And then inshallah labda mwakani tutapata, yote mipango ya Mungu.
Sema ndamuuliza yule anakwambia nini wakati wa interview. Sasa Mushizo, wewe umefanya kazi na wasanii mbalimbali wa Singeli, si ndio?
Yeah.
Nikikupa crown ya kumvalisha mtu ambaye ni king wa muziki wa Singeli, utamvalisha nani?
Unajua muziki wa Singeli upo hivi kwa sababu yani kuna watu labda wanasema ni making, sawa. Kwa upande wao labda wao wanastahili kwa kuwa making kwa sababu unajua Singeli yetu bado mpya. Yani bado hatujawa na ile na labda na kupata labda historia bwana, kuna mtu labda alifanya hivi alifanya hivi, ndio kwanza mambo ndio kwanza tunaanza kuyaona labda Sholo kaenda wapi, huyu kafanya wapi. Kwa hiyo bado mambo ni mapya, yani bado ni mpya. Kwa hiyo mimi naweza kusema king yoyote tu atakayejiona yupo sahihi kwa kujiita king ni yeye, lakini mziki baadaye utajichora wenyewe, king atapatikana. Yeah.
Na ni leo siku ile siku ya tuzo tulipiga story na Sholo Mwamba akasema yeye ndo king wa muziki wa Singeli kwa sababu anatuwakilisha international. Akaja Dula akasema yani bro anatuwakilisha international, lakini kwenye uking hapo tutazichapa. I say so king, tuachane na huko. Nataka uniambie wewe ni msanii gani wa Singeli ambaye anatuwakilisha international? Yaani kwamba tukizungumzia international tunamnyoshia kidole kwamba wewe huyu international hamna mtu anamkamata.
Mimi naweza kusema kwamba ni vile vile tu bado mziki wetu bado ni ndo kwanza unaanza kufunguka sasa hivi. Kwa hiyo huwezi ukasema tu bado.
Kwani unawafuatilia ambao wanaenda nje kupiga show za Singeli?
Yeah, nawafuatilia sana.
Nitajia hata watatu ambao wanakukosha kweli kwenye show zao za nje.
Za nje. Sasa show za nje sasa kuna wengine wanaenda Dubai, kuna wengine wanaenda wapi, kuna wengine wanaenda
Sasa si ni nje ya nchi, hata Kenya.
wengi mbona wanaenda, kuna akina Msizo, akina Dula Makavo, akina watatu sawa.
Mimi nimekwambia nitajie watatu au wengi unawajua wewe, mimi nataka watatu.
Ambao walioenda nje.
Ambao wamekukosha sasa.
Yaani wamenikosha.
Yaani kwamba umeona show yake ukasema this man is performing.
Sasa ndo kama hivyo tumemwona Sholo, tumeona akina Makaveli, walienda tangu miaka hiyo ambao wenyewe hamfahamu, sijui 2010 na ngapi, ni muda sana. Yaani watu yaani wasanii wa Singeli hawajaanza kwenda Marekani leo.
Kama kao una ripoti kule.
Hapana, wapo wengi walianza kina Manifongo, kina Msizo, leo hii tunaona mablaza kina Sholo. Kwa kuna wengine watakuja. Kwa hiyo ni vizuri. Yaani michi, yani cha msingi ambacho napenda labda kushauriana au labda kupambania ni kitu kimoja kwamba twende Marekani, lakini tukifika kule Marekani watu wasiujue tu Singeli, wajue pia na majina yetu. Kwa mfano bwana anakuja Sholo Mwamba, basi waje wale watu kwa ajili ya Sholo Mwamba. Umeona kama Burna Boy amefanya show juzi.
Una details ndugu yangu.
Anakuja nani? Anakuja Burna Boy. Kwa hiyo wale watu wote ni wa nani? Ni wa Burna Boy.
Wa Burna Boy. So Afrobeat.
Na so Afrobeat. Kwa hiyo yani ikifika vile sasa ndo tutapata mwakilishi.
Oh yeah?
Ya tutaona kabisa kweli muziki wetu unazidi kukua zaidi.
Umekuwa kiakili ndugu yangu, unajibu.
Labda.
Sasa Mushizo ni msanii gani ambaye sasa hivi tunamwangalia sana kwenye kumswitch kidogo aje kwenye Singeli? Yaani sikia bro, mimi na au sikia sister, mimi nataka nikufanyie goma fulani hivi la Singeli. Yaani ambaye hajawahi kufanya Singeli au kawai, lakini wewe unatamani sana kumswitchia goma fulani la Singeli.
Mtu ambaye natamani sana Alikiba aje kufanya kwa sababu wengine wote washafanya.
Ile itakuwaje hiyo Mushizo?
Itakuwa noma sana. Alikiba unajua hajawahi kufanya Singeli. Hajawahi kufanya na sijajua kama hata ana mpango wa kufanya. Lakini nani Diamond alishawahi kufanya muziki kama wa Singeli, japokuwa hata kama sio Singeli lakini alishatangaza kuwa na mpango wa ngoma ya Singeli. Harmonize alishafanya kabisa Singeli sijui mbili. Lakini Alikiba yani sijawahi kumsikia wala hata kufanya. Yaani hata kuongelea hata kwa udogo bwana nitaweza kufanya Singeli, sijawahi kusikia.
So Mushizo hapa kama Alikiba nakusikia unamwambia nini?
Siku moja yani apate kufanya muziki wa Singeli kwa ukubwa wake.
Apate kufanya au mimi nazungumzia yani wewe ndo uongee naye, yani kufanya naye. Yani that's opportunity bro.
Na kufanya naye. Kwa sababu kazi zinasikika na unajua kama hao wasanii wa Bongo Flava au wa muziki mingine wanapokuja kuhitaji labda kufanya muziki mwingine lazima waulize. Kwa bwana mimi nahitaji nifanye Singeli, Kwa hiyo Singeli je, nitapata wapi vitu vizuri? Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu choice yake, kwa sababu Singeli sifanyi mimi tu. Yeah, kwa hiyo kama akiona Mushizo anafaa kuja kunifanyia mimi ngoma, na unajua ukifanyia ngoma na Mushizo ni hit song.
Ulinisikia mara ya kwanza nilivyokuuliza kwamba unaitamani umfanyie wewe.
Yeah.
That's why sitaki yeah.
Ah, ambaye nimfanyie mimi, hata huyu Alikiba pia.
Alikiba.
Yeah.
That's why nakupa nafasi ya kuongea naye kule, kumkaribisha kwenye Singeli.
Eh, bro, yani wewe kama
Ongea naye kwenye kamera.
yeah, itakuwa vizuri sana kwa sababu ni mkongwe. Unajua sisi tangu tupo wadogo tunakuwa tunamsikia Alikiba, lakini pia nadhani akija akifanya ngoma bro, ukija siku ukifanya ngoma ya Singeli itakuwa kubwa, yani itakuwa kubwa sana kwa sababu na mziki wake ni mziki ambao anapendwa sana na watu fulani hivi wenye kujiheshimu vijana, lakini pia na watu wale maofisa pia kidogo. Unajua Alikiba ehe, kwa hiyo unajua mziki wetu Singeli unaonekana ni wa vijana sana, ni watu wauni.
Maofisa.
Kwa hiyo siku akija akifanya Singeli atatupa pia na mashabiki wengine ambao walikuwa labda wakiudharau, labda walikuwa hawapendi kusikiliza. Kwa hiyo wengi tutawapata kupitia yeye. Yeah.
Hivi Singeli yetu lazima watu wawe na mabifu bifu ndio iende?
Hapana.
Ukisikia bifu za Singeli nini kina click kichwani kwako?
Ah, mi waga sifuatilii sana hivi. Yaani mi nadhani Singeli ni mziki tu kwa sababu
Mbona nisikiaga una bifu na mtu wewe?
mi sijawahi kuwa na beef na mtu. Labda yeye ndo ana beef na mimi. Sasa wewe unakuwa na beef na mimi kwa sababu mimi vitu ninavyovifanya hamna DJ anafanya.
Ile hujawahi kusikia kwamba
Kwa hiyo sasa unakuwaje na beef na mimi?
hujawahi kusikia kwamba una bifu na mtu mitandaoni?
Hapana, sijawahi kuwa na beef na mtu.
Yupo bana.
Nani?
Kama umjui nitakuacha ila yupo.
Sina beef na mtu. Labda yeye ndo ana beef na mimi. Na huyo akiwa na beef na mimi atakuwa na beef na mashabiki zangu. So bibi tena sina muda.
Kumekucha. Kumekucha.
Yeah.
Zile beats zako huwa unafanya unaweka mtandaoni kwa ajili ya kuuza au unafanya kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuuza.
Kwa ajili ya kuuza.
Yeah.
Zile bodaboda sijui nini.
Yeah, zile zote.
So ile ni biashara pia.
Yeah, ile ni biashara pia. Kwa hiyo mimi, yani mimi mitandao yangu yote ipo on. Apple Music, Facebook.
Sasa mbona kama zinaendaga kabla hata haujauza? Yaani zinaenda viral kwa mfano hiyo bodaboda imeenda imetembea kweli kweli.
Zinaendaga. Yeah.
Nimeona juzi mashabiki wa Yanga pia wanashangilia ushindi na biti yako. Ile ushaiuza au?
Kuiuza kwenye upande upi sasa labda?
Wewe kuuza unauzaje? Maana mimi I thought unamuuzia mtu aje afanyie ngoma.
Hapana, mi siuzi kwa sababu mi beat yangu ni kama ngoma. Yani ile yenyewe tunajitegemea. Yeah, yani kwamba yani imekamilika kila kitu. Ile yenyewe ni ngoma na ndio maana zinakuwa kubwa.
So mtu akitaka kuja aitumie hiyo beat.
Hapana, nitampa beat nyingine. Kwa sababu na beat zangu mimi ambazo nafanya kama nyimbo, lakini pia na beat ambazo kwa ajili ya msanii. Yeah, yani kwa sababu hata beat yangu kama bodaboda mtu huwezi ukaimbia, unaimbaje pa? Huwezi ukaimba. Yeah.
Okay. Project inayofuata kutoka kwa Mushizo?
Nyingi sana, kubwa. Hit song. Ni hit baada hit. Yaani ni madude makubwa sana, watu watarajie mavitu makubwa kutoka kwa DJ Mushizo, lakini pia na collab kubwa, inshallah Mungu atafanya pesi, mabiti makali na pia na zile season zangu. Pia mwaka huu pia nitaachia dude kubwa, idea kali kwa watu wa support.
Oh, yeah?
Yeah.
Wakupata vipi huko kwa ajili ya kubook, kupata masession ya mangoma yako na
Na mimi nadhani ni Instagram sana sababu ndo mtandao mkubwa. Ukiingia Instagram ukisearch DJ Mushizo utaikuta pale DJ Mushizo underscore utawaua. Yeah, utaikuta pale.
kwa nini utawaua lakini?
Sasa si madude.
Nani alokuambia kwamba wewe utawaua wewe?
Amna, ni idea tu, jingles. Yeah, ni sign tu.
Yeah. Basi waache wafe ndugu yangu. Asante kwa muda wako.
Unyama.
Yo, yo, tulikuwa na DJ Mushizo na umemsikiliza vizuri kabisa. Nakwambia DJ Mushizo utawaua, na mimi nimemuongezea nyingine, waue. So, just like that, we are done, darling. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Mom and Dravid the Gas, and just like that, we're done.